Vijana na viongozi kutoka kanisa la Victory Evangelistic Ministry International mtaani Tassia hapa Nairobi wametoa wito kwa wakazi wa Nairobi na vitongoji vyake kudumisha usafi wa mazingira. Wameyasema hayo baada ya kuongoza shughuli za kuusafisha mto Ngong'.
Mtaa wa Tassia katika eneo la Embakasi ni miongoni mwa maeneo yanayokuwa kwa kasi. Idadi ya watu inazidi kupanda, nayo mijengo ikijengwa kila kukicha. Mara nyingi madai ya ujenzi pasi na kuzingatia kanuni na vigezo muhimu yamekuwa yakiibuliwa. Mto Ngong' ambao hupitia katika eneo hili umeathirika pakubwa kutokana na uchafu mwingi ambao huelekezwa humo. Na baada ya kutambua hatari inayowakodolea macho, vijana kutoka kanisa la Victory Evangelistic Ministry International wakiongozwa na kasisi wao Boniface Moseti wamejitikwa jukumu la kuusafisha mto Ngong'.
Tumekaa hapa kwa muda tangu mwaka wa 2004 wakati Tassia ilikuwa inaanza, na vile miaka imekuwa ikiendelea, watu wameendelea kuwa wengi, na vile watu wameendelea kuwa wengi, uchafu umeendelea kuwa mwingi. So siku moja nikitembea kwa mto nikaona kwamba mto umekuwa chafu, umekuwa mweusi, hata huwezi fikiria kama ni mto.
Usafishaji wa mto Ngong' na maeneo yaliyo karibu katika mtaa wa Tassia umekuwa ukiendeshwa na vijana kutoka kanisa la Victory Evangelistic wakiwashirikisha wakazi wa kujitolea.
Utapata garbage zote zikikuja zinamwagwa huku hivi chini, na ukiangalia unaona surrounding kuna watu wanaishi, hao watu hawezi pumua tena. Utapata kama magonjwa ikilipuka kama cholera ina affect sana watu, na isitoshe tena watoto wanachezea huku hivi chini, na tukaona kama youths kuprevent hiyo ugonjwa ama kuprevent kuleta shida nyingi, ni better tujitolee, tukuje tusafishe, tunasanya takataka, tunachoma.
Kushamiri kwa uchafu kwenye mto huu kunazidisha hatari ya mlipuko wa maradhi, ila matarajio ni kwamba wakazi watatambua umuhimu wa kuhifadhi mazingira yao.
Na watoto wetu wanachezea huku chini, unapata hata saa zingine watoto wakitereza, watoto wanakufia hapa hivi ndani, lakini tukikilia kukikuwa safi na hata tukishatengeleza as a government watu provide hata tu block huku hivi kukue kama fence, wakiblock hivi hata tuko sure watoto wataingia huko, au wenye wanakuja na takataka watamwaga huko hivi, itakuwa tu maji clean na itapita, itakuwa tu ni sewage.
Tutaanza kusafisha kutoka upande wa Kibarage, tukuje City Park, tukuje hapa Donholm, tuende kumalizia kule Kayole.
Japo ni kazi ya kujitolea, wametoa wito kwa wahisani kuwanunulia vifaa muhimu vya kazi ili kuepusha na hatari ya maambukizi ya maradhi. Shadrack Miti, KTN News.